Kuna tofauti kati ya kumpokea Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Kumpokea Roho Mtakatifu ni unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari Roho Mtakatifu anakuja kuweka makazi ndani yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu, it is Jesus unlimited. Ni Yesu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sasa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, unatakiwa umuactivate. Manake umweke kwenye driver seat, umpe nafasi aweze kukuongoza, sio wewe ujiongoze. Kuna watu ambao ndani yao wana Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawaongozi, wanajiongoza wao. Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza mpaka uwe umejaa. Ndio maana kasome maandiko matakatifu yanamweleza Petro wakati Anania na Safira wanakufa walipomdanganya Petro. Mwanzoni wanasema Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu alikuwa on control. Yeye ndio anayetawala muda huo, amekaa kwenye driver seat. Kwa hiyo walipokuwa wanamdanganya, wakidhani wanamdanganya Petro akina Anania na Safira kwa habari ya ile sadaka, Petro akawaambia, je, hamuogopi kumdanganya Roho Mtakatifu? Wakaanguka wakafa pale pale, kwa sababu wao walidhani wanaongea na Petro, kumbe walikuwa wanaongea na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro alikuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Haleluya! Kuna mtu ananielewa ninachokisema? Petro alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Narudia, kuna tofauti kati ya kupokea Roho Mtakatifu na kujaza Roho Mtakatifu. Unaweza ukampokea Roho Mtakatifu na bado ukamzimisha. Yuko ndani yako lakini ukamzimisha, ukamhuzunisha. Manake ukajikuta unafanya maamuzi yako mwenyewe. Sasa kwa nini mtu anaweza akarogwa? Ninaweza nikapata chupa mbili ama glasi mbili za maji. Ninaomba glasi mbili, moja iwekee mafuta kidogo, nusu kidogo ya robo kama robo ya mafuta, alafu niletee glasi nyingine ya maji na chupa ya maji, ili niwaoneshe jambo ambalo linafanyika, kwa sababu sitaki niwaachie gap kwenye hili eneo. Amen. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe kuna tofauti kati ya kumpokea Roho, sawa, na kujaa Roho. Kujaa Roho maana unakuwa ignited, unakuwa on fire. Ndani yako kunakuwa na ile anointing. Ukiwa kwenye hilo eneo manake wewe uko full. Kwa hiyo hata kama watapuliza, kwa sababu kuna uchawi wa kupuliza, kuna uchawi wa kuchoma, wakipuliza wanakuta uko full, hakuna kitu kinaweza kupenya. Kwa sababu ili pepo amwingie mtu ni lazima akute kuna uwazi. Kwa ile vacuum, kale kauwazi kakiruhusu kuingia pepo, tayari kanaanza kuondoa ile nguvu. Watu hawajadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nikufundishe na wale ambao mnafuatilia online. Shikilia. Wewe nenda kaniandalie kitabu cha Mathayo. Niandalie Mathayo. Mathayo 12:43 au 12 43:12. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Dani nishikie. Nataka nikuoneshe. Una huyu mtu. Huyu mtu na naomba mwage tu ya maji tutatumia huko. Mathayo, naomba niwekee Mathayo 12:43, naomba niwekee. Ijaze. Unaweza ukafanya haraka kama umeme. Anasema katika Mathayo, niwekee ili nipapate hapa. Inasema katika kitabu cha Mathayo sura 12:43, anasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asifanye nini? Asipate. Twende mstari unaofuata, mstari wa 44. Alafu husema nitarudi nyumbani kwangu ili kutaka nilikotoka.
Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Sikiza, nyumba imefagiwa, nyumba imefanya nini? Imefagiwa na kupambwa. Mstari wa 45. Alafu usema mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Naomba uichukue hii glass nirudishe. Okay. Unaona kuna hii glass. Sawa watu wa Mungu, eh? Hii glass sijui kama inaonekana. Yes. Hii glass ni mtu ambaye yuko tupu. Huyu ni mtu ambaye ameokoka. Sawa? Hajampokea Roho Mtakatifu wala ameokoka. Sorry, ameokoka. Manake anaye Roho Mtakatifu lakini hajajaa. Nyumba imefagiliwa na kupambwa, manake ametubu dhambi. Sawa? Amefanya nini? Ametubu dhambi. Ameondoa matakataka yote ya uzinzi, wizi, uongo, usengenyaji, usingiziaji, yote hayamo, yuko safi. Mapepo yanasema nitarudi katika nyumba yangu. Alafu yanakuja yanakuta ile nyumba ni tupu na imepambwa. Manake ni tupu na imepambwa, manake haina dhambi. Alafu wakija wanakuja saba pamoja na yule aliyewakaribisha, jumla 8, wanakaa ndani ya huyu mtu. Ndio maana leo nataka nikwambie, hii ndo sababu mtoto mdogo anaweza kurogwa akafa. Unajiuliza kwa nini mtoto mdogo anarogwa anakufa? Ana dhambi gani? Si dhambi tu inayofanya mtu alogwe afe, utupu. Mtoto mdogo anakuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, kwa anategemea neema ya wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uelewe kwamba huyu ni mtu aliyeokoka lakini yuko tupu. Alafu huyu ni mtu ambaye ameokoka, sawa, hajaokoka huyu. Huyu ni mlevi, huyu ni mzinzi, huyu ni mwongo, huyu ni msengenyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hivi. Sasa kumbuka huyu amefanya nini nimekwambia? Huyu kaokoka. Kwa sababu huyu ameokoka na hajajaa Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kurushiwa mapepo. Ni rahisi sana kurushiwa magonjwa kama tulivyosoma kwenye Mathayo. Ni rahisi sana mapepo kumwingia, mapepo ya uasherati, mapepo ya usengenyaji. Kwa hiyo tufanye tuashumu sasa huyu hajajaa nguvu. Mapepo yale pale yameingia. Anakuwa hana tofauti na mwenye dhambi. Naomba ujishike hiki. Umeelewa manake? Anakuwa hana tofauti na mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Sasa basi, huyu mtu anaamua kwenda kanisani. Zamu hii anaomba ili ajazwe nguvu. Yes. Sasa nataka nikuoneshe namna ambavyo huyu mtu anavyozidi kuomba. Anaomba siku ya kwanza, anaomba siku ya pili, bado kuna gap. Ameomba kidogo, hajaomba kiwango cha kujaa. Huyu kaomba kidogo. Hapo mapepo yakija yanapata nafasi ya kukaa, hayapati? Sikusikii. Yanapata. Amekuja ameomba nusu saa kwa kuridhika yeye, sio kwa kujaa nguvu. Ninaenda kuomba masaa mawili, naenda kuomba lisali moja. Umeomba kwa kujiwekea kipimo chako mwenyewe. Umeomba kweli na nguvu imeingia kweli, lakini nguvu haijafanya nini? Haijajaa. Mapepo yapo hayapo? Umekuja umeomba tena, nguvu ipo, lakini mapepo yapo hayapo? Ndio maana unakuta kuna mtu ni mwimbaji, mzinzi, mwongo. Unajiuliza tabia zake na wale ambao hawajaokoka zina tofauti. Lakini unakuta mtu kaokoka, anaenda kanisani, ni mwombaji, anapigwa chuma ulete, wanamnyanyasa mapepo, Wachawi wana uwezo wa kumroga. Kwa nini? Bado ana uwazi, ana kitu kinaitwa vacuum, ana utupu. Sawa? Huyu wakitaka kumroga wanampata. Akiwa muda ibada ananena mpaka kwa lugha, anaomba, anafurahia ibada, anaweza kuhudumia mpaka watu wengine huyu. Lakini wakitaka kumlenga wanapata. Sawa? Wanaweza kumfunga. Ndio maana tuna walokole leo wana maisha magumu, bado hali zao mbaya. Kwa nini? Wanaomba kwa kujipimia, nguvu iko huku chini, mapepo bado yamekamata. Angalia, bado anaomba, ana miaka miwili anaombaga, bado anauguaga magonjwa, mapepo yamo, roho za mauti zimo, ghasia mbalimbali zimo, tamaa za mwili zimo, kila ghasia, kila uchafu umo. Siku moja anakutana na neema ya mafundisho, anafundishwa, anajaa roho, anaamua kuomba, anajaa roho, anaamua kuomba, anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, anajaa roho. Kila akienda kuomba anajaa nini? Roho. Kila akienda kuomba anajaa nini? Roho. Kila akienda kuomba anajaa nini? Roho. Haendi tu kuomba kwa kuangalia muda, anaenda kuomba kwa kuhakikisha kwamba ninatoka nikiwa nimejaa. Halimitiwi na muda. Haendi madhabahuni kwa kulimitiwa na nini? Na muda. Anaenda kwamba bana, niko radhi kulala madhabahuni, lakini kama sijajazwa nguvu sitatoka. Huyo anaendelea kujaa. Kila akiendaga madhabahuni anaenda kujaa. Niongeze maji. Huyu mtu sasa ana maisha ya kujaa kila siku, ana maisha ya kujaa kila siku. Kila yeye akisema naingia ibadani, anajua muda wa kuingia, muda wa kutoka hajui. Anahakikisha kila akienda haondoki kawaida, anaondoka na package, anaondoka na package, anaondoka na package. Yuko hivi huyu mtu. Mapepo yanapotumwa, sawa, si amejaa? Mapepo yanapotumwa, naomba, mapepo yanapotumwa, ushirikina unapotumwa, ule pale, unaona, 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 hawezi kukaa, sawa, hawezi kukaa, sawa. Anavyoendelea kujaa, unaendelea kumuona na nawili, hakuna kitu kinabaki kwenye maisha yake. Hii ndio sababu leo unakuta mtu anaomba, ameokoka, lakini anarogwa, anafunga na kuomba, lakini bado anapata uhalali. Unajiuliza wanapata wapi uhalali na anafunga na kuomba? Muulize huwa anaingiaje madhabahuni. Utakuja kugundua anapangaga muda, naenda kuomba lisali moja, baada ya lisali moja nitarudi. Wewe umepatana na Roho Mtakatifu kwamba atakuwa ameshakujaza lisali moja? Tamka ninaenda madhabahu. Ma prayer warrior, waombaji wa kivita, hawana muda wa kuingia madhabahuni. Wana muda wa kuingia madhabahuni, hawajuage watatoka lini na watatoka saa ngapi. Wanachokusudia ni kwamba nitaingia, nitatoka nikiwa nimejaa. Kama sijajaa nitafia huko huko. Ukiwa na aina hii ya maombi, hakuna ulimwengu utakao kushinda kuanzia huu mpaka wa giza. Wewe utakuwa mtawala katika jina la Yesu. Sema amina. Na wale washirikina wataanza kukuona wewe mchawi kwa sababu wewe una nguvu kuliko uchawi wao. Umenielewa vizuri? Alafu sasa ukiacha within siku tatu huombi, unakuwa hivi, unakuwa tupu. Ndio maana ni muhimu unapoingia madhabahuni. Ndio maana watu wanahisi kwamba mimi waga ni fashion, kwamba kwa nini naingiaga madhabahuni nachelewa kutoka. Wanadhani ninaenda ili nijioneshe. My friend, ninajua discipline ya maombi. Ni lazima utoke ukiwa umejaa. Kabla sijajaa, mama mchungaji anajua kipindi hicho hatujawa na madhabahu, nilikuwa naombea huko huko chumbani kwangu. Anajua nilikuwaga ninavyohangaika kutafuta uwepo. Nitakaa hapa, nitaimba, mpaka nipata anointing. Na nikiingia nikikamata line, nitaomba, nitacheza kwenye hiyo line mpaka nahakikisha ninajaa. Nikitoka mimi natoka ni kama nina changamoto, natoka mzima. Ndio maana mtu anajiuliza, muulize nani ambaye ana historia ya kuugua kwangu hapa. Huu ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili nafundisha kila siku, kila Ijumaa mpaka Ijumaa, Jumatatu mpaka Jumatatu, na nasimama madhabahuni na kuombea watu. Muulize mtu, sija hata kikohozi kinakujaga mimi kinapigwa. Haleluya. Magonjwa hayawezi kukaa kwa mtu aliyejaa. Sasa nilipata wivu sana Kwa nini vijana, unakuta kijana ni prayer warrior, analogikaje? Wanampataje? Nikaambiwa bado wanakuwa wakiomba hawajai vya kutosha, wanaacha kagepu. Hamna mzinzi anayependa kuzini hapa. Lakini kuna watu mnamaliza maombi, kuna mabinti wamekaa mahali wanawasubiri kama appointment saa 7 usiku. Unatoka kwenye maombi hapo unaenda kuchukua, unatoka kwenye maombi kanisani, unaenda unachukua binti mtoto wa watu na unaenda naye mahali. Na umetoka kwenye maombi. Manake umeomba kwa mzaha, hujajaa. Kuna mtu mmoja ananielewa ninachokisema? Roho wa Bwana na aseme nawe.